HASARA 5 ZA WANAUME WANAOOGOPA WAKE ZAO. Ni muhimu sana kujua kwamba katika ndoa kuna heshima na pia kuna kuogopa mtu, na hapa nitazungumzia hasara tano ambazo asilimia kubwa ya wanaume ambao wanaogopa wake zao huzifanya, hali ambayo hupelekea katika hiyo ndoa kunaweza kukatokea changamoto fulani kwa sababu ya mwanaume kumwogopa mwanamke. Na ni muhimu sana kujua kwamba ndoa nyingi ambazo mwanamume anamwogopa mke wake huwa kuna changamoto kubwa sana. Hasara ya kwanza ni kwamba mwanaume aliyepo katika ndoa kama anamwogopa mwanamke ni kukataa mimba za nje. Hii ni mojawapo ya changamoto kubwa sana au ni mojawapo ya hasara kubwa sana ambayo huwa inatokea kama mwanaume anamwogopa mwanamke. Na unaweza kukuta mwanaume yupo katika ndoa akimtisha mwanamke mimba, anaikataa ile mimba. Hii ni kwa sababu anahofia mke wake anaweza akafanya kitu kibaya kwa sababu ya ule uoga wa kumwogopa mke wake. Na pia hasara ya pili ni kwamba kutoa mimba. Hii ni mojawapo ya hasara kubwa ambayo inatokea katika ndoa endapo kama mwanaume anamwogopa mwanamke. Mwanaume anaweza akachepuka akamtwisha mwanamke mimba, akamtwisha binti mimba, alafu kwa sababu anamwogopa mwanamke au mke wake, ni kwamba huwa ni rahisi kuweza kutoa hiyo mimba ili aweze kuficha ushahidi. Kwa hiyo ni mojawapo ya hasara tano au ni mojawapo ya hasara ambayo mwanaume kama anamwogopa mke wake huwa inaweza ikatokea. Na pia hasara nyingine ni kumhofia mke wake ya kwamba anaweza akamdhuru. Hii pia ni mojawapo ya hasara ambayo mwanaume kama anamwogopa mke wake katika ndoa, endapo akifanya jambo fulani huwa anahofia kwamba mke wake anaweza akamdhuru kwa kitu fulani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya hasara ambayo inapatikana pale mwanaume anayemwogopa mke wake. Na pia hasara nyingine ni kuchepuka na wanawake tofauti tofauti. Hii ni kwa sababu mwanaume anayemwogopa mwanamke ni kwamba huwa ni ngumu sana kuweza kumsisitiza katika swala la kufanya faragha. Kwa hiyo hali hiyo huwa inapelekea mwanaume kama anamwogopa mke wake ni kwamba huwa hii ni chachu ya kuweza kuchepuka na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya hasara ya mwanaume anayemwogopa mke wake. Na pia hasara nyingine ya mwisho ni kwamba kutokuwa na yani kukosa uhuru wa kuzungumza kile kitu ambacho yeye anakihitaji. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya hasara ya mwanaume anayemwogopa mke wake. Na asilimia kubwa wanaume wanaogopa wake zao huwa kuna vitu ambavyo hawezi kuambia wake zao. Kwa hiyo katika ndoa au katika mahusiano yale ambayo mwanaume na mwanamke wanaishi pamoja, ni kwamba endapo kama mwanaume anamwogopa mke wake au mpenzi wake, huwa kuna hivi vitu ambavyo huwa vinatokea au hizi hasara tano ambazo huwa zinatokea. Na hasara nyingine naweza nikasema mambo ya mfano kama mwanaume alikuwa kwa sababu ya kumwogopa mwanamke mke wake anatoa mimba, anawadanganya watu, pengine amekataa watoto, huwa kuna laana fulani ambazo huwa zinatoka kwa wale wanawake na kuwarudia au kumrudia mke wake au kurudia kizazi chake. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya hasara ambayo inaweza ikatokea katika ndoa kwa sababu ya mwanaume kumwogopa mke wake. Kwa hiyo hizi ni hasara tano ambazo huwa zinatokea kwa mwanamume anayemwogopa mke wake. Nikumbushe pia, kama unahitaji ushauri zaidi unaweza kunicheki WhatsApp, na pia hakikisha unapata hiki kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.